Usajili unaendelea, vilabu vinazidi kuachana na wachezaji, vingine vinazidi kuingiza wachezaji. Tuanze kugusia klabu moja baada ya nyingine, zile klabu tatu za juu, Yanga, Simba na Azam, namna ambavyo wanafanya maboresho tunaviona vikiwa wapi. Tukianza na Simba ambayo mpaka sasa tumeona majina zaidi ya matano wakitangaza kuachana nao: Nelson Okwa, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, wote hawa wanaondoka kikosi cha Simba. Kwamba kwanza nataka kujua hawa wachezaji kweli ilikuwa wakati wao umeshaisha kubaki pale Simba, hawana mchango tena?
Inawezekana baadhi kweli wakati ulikuwa umeisha. Unajua mchezaji unapokaa miaka 10, miaka 5 kwenye klabu na ulikuwa sehemu ya mafanikio, alafu hiki ni kipindi ambacho klabu haifanikiwi labda, inawezekana ukawa ni muda sahihi wa kumove on, kwa sababu inawezekana wewe haufeel motivated vya kutosha. Tulizungumza kwa mfano na goalkeeper wa Simba jana Beno, na akasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji maybe walikuwa hawajitoi ipasavyo, na mara nyingi utagundua kwamba wachezaji ambao labda ni wapya kwa msimu wao wa kwanza au wale ambao wamekaa muda mrefu mara nyingi ndio huwa na changamoto kama hiyo. Kwa hiyo maybe it was right especially kwa wale ambao wamekaa muda mrefu, lakini kuna baadhi ya wachezaji mimi sioni kama kulikuwa na sababu ya kuachwa kwa sababu hawaja perform, yani hawajapewa nafasi ya kuperform au kuonyesha. Mtu kama Okra, mtu kama Watara, hawa ni wachezaji ambao bado walikuwa na kitu ambacho wanaweza wakakionyesha, na ukizingatia kwamba sio kama Simba aliperform vibaya sana msimu uliopita, hawakuperform vibaya kwenye takwimu nyingi tu walikuwa bora kuliko hata the eventual winners wa michuano. Kwa hiyo ni muhimu wakawa very careful, kwa sababu hata msimu uliopita pia kuna wachezaji waliachwa, najua, na wakati mwingine klabu inaweza ikawa inajiingiza katika mzunguko ambao hauna faida, a vicious cycle, ambayo unaweza kukuta kila msimu unasajili tu kila msimu. Kwa mfano, inawezekana labda huu ulikuwa ni wakati wa mtu ambaye alisajiliwa last season kuclick, kwa sababu ndio anaanza kuzoea mazingira ya klabu, na wewe ndio huo muda unamtoa unamleta mtu mpya. So sometimes kumwacha mchezaji bila kuevaluate kwamba nini ambacho kingeweza kufanywa tofauti ili yeye perform sio sahihi sana.
Mmoja ya wachezaji ambao feedback zimekuwa positive ikionyesha kwamba walikuwa wanamhitaji. Huwa tunapata feedback kupitia comment, wakiweka posti tunaangalia comment za mashabiki. Jonas Gerard Mkude ni kama watu wengi hawajaridhia kuondoka kwa Jonas Gerard Mkude. Kwa upande wako, mtazamo wako ukoje kuhusiana na kubwagwa kwa Jonas Gerard Mkude?
Watu wengi hawajaridhia, au watu wengi ni kina nani? Ni mashabiki, makocha, waandishi au of course mashabiki ni watu wa kwenda na upepo.
Mashabiki
Hasa mashabiki wa Kitanzania ni mashabiki ambao wakati mwingine labda knowledge ya mpira inaweza ikawa si kubwa sana kwao, kwa hiyo you need to be careful kwa kile ambacho wanakisema, na hasa mashabiki hao wa Simba na Yanga mara nyingi they are not objective. Of course Mkude hakucheza mechi nyingi sana last season, so hoja ya kwamba bado alikuwa na mchango ni ipi? Mkude game time yake imepungua sana misimu hii miwili ambayo Simba imecheza na kuwa wa pili kwenye ligi. So lakini zaidi ya hapo nadhani pia wengi wanakumbuka kiasi cha matukio ya kinidhamu ambayo yeye yamemkuta. So unajiuliza kwamba hoja hiyo ya kwamba bado alikuwa na mchango anaijenga based on nini? Based on sympathy au based on kwa sababu anampenda au imeegemea kwenye nini? Kwa hivyo sina hakika sana kama ako sahihi.
labda kwa sababu wamekaa muda mrefu kwenye kikosi cha Simba.
Kukaa muda mrefu kama ndio hivyo sasa, mtu kama Okwi angekuwepo bado kwenye timu mpaka leo, au Mohamed Mohamed angekuwepo, Selemani Matola angekuwepo, wote wamekaa muda mrefu. Of course ungeenda Yanga ungemkuta Cannavaro pale, bado Nsajigwa angekuwepo. Hicho hakiwezi kuwa kigezo cha kumbakiza mtu kwenye timu. Lakini kwa bahati mbaya, unajua Tanzania ama mashabiki wa mpira huwa tuna reason wakati mwingine bila kufikiria, na ndio maana kuna mashabiki kwa mfano wa Manchester United ukiwatajia kuhusu bad performance za David De Gea atakwambia huu ni mtu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu. So haiwezekani ukareason kuhusu kiwango cha sasa hivi kwa historia. Umeelewa? Yaani wengi wanazungumzia miaka 10, hawazungumzii nini kimetokea misimu hii miwili iliyopita. Lakini mashabiki wa mpira wako hivyo, sio watu ambao wanapenda kufikiria, na mashabiki wa mpira wengi wanakuwa na hawapendi, wana recency bias, yani hawazingatii kile ambacho aidha kimetokea hivi karibuni au watazingatia kilichotokea hivi karibuni na kuacha cha zamani. So sidhani kama wako sahihi.
Na tweet ambayo inazunguka mitandaoni jana, nadhani ni ya Festo Sanga akisema yeye kwa mtazamo wake ni kama Jonas Mkude ameachwa kiselasela kwa namna ambavyo ametoa mchango wake kwenye kikosi cha Simba, alipaswa kuagwa kwa heshima. Hata siku ya Simba Day ilikuwa ni iwe siku rasmi ya kumwaga Jonas Gerard Mkude. Kwako wewe, mtazamo wako, nadhani kama klabu kulikuwa na haja yoyote kuandaa kitu chochote special kwa Jonas Gerard Mkude?
Sidhani kama Sanga yuko sahihi kusema kwamba Simba imemwacha Mkude kihuni. Na of course I'm not being critical kwake kwa sababu kuna watu kweli wamefanyiwa uhuni na vilabu na maybe sio sahihi kuwataja. Nadhani ndugu Sanga akamuulize mtu kama Mashaka Ayubu ambaye alisajiliwa na Simba mwaka 2004, akamuulize nini kilitokea kwenye usajili wake, na anaweza akapata kujua ni hasa ni kina nani ambao wamewahi kukosewa. Lakini kwenye issue hii sidhani kama yuko sahihi kwa sababu let's face it, ni wachezaji wangapi wamecheza muda mrefu kwenye timu na wameachwa bila kupewa testimonial. Testimonial ni kitu ambacho kinahitaji organization tofauti, so kama Simba hawana utaratibu huo, hawawezi kuanza utaratibu huo kwa Mkude. Of course ni jambo zuri, lakini ni jambo zuri pale ambapo linafanywa kiutaratibu. Kwa mfano wenzetu Europe wamejiwekea utaratibu kwamba mchezaji akicheza mechi 100 kwa mfano anapewa heshima ya kuchezwa mechi ya heshima kwake, testimonial. Kwa mfano mchezaji ambaye amecheza labda kwenye klabu moja miaka 10, kuna heshima fulani atapewa. Kuna mtu ameachieve kitu ambacho labda ni outstanding kwa mara ya kwanza au kimekuwa achieved katika njia ambayo si rahisi kurejewa, anajengewa sanamu na vitu kama hivyo. So kama Simba hawajawahi kujiwekea huo utaratibu, si mbaya kuwashauri wajiwekee, lakini sidhani kama ni sahihi kusema kwamba wamemwacha kihuni, kwa sababu ni wachezaji wengi wamewahi kuachwa kwenye nchi hii. Nadhani watu kama wanaweza wakakumbuka Edibily Lunyamila aliachwa vipi na Yanga, wanaweza wakakubaliana na mimi. Kwa hivyo ni kawaida tu, na watu watakumbuka kwamba kuna wachezaji, mtu kama Emmanuel Okwi ameondoka Simba. So kutofanyiwa kitu, kutokuwa na mechi ya heshima, haya ni mawazo mapya ambayo yanakuwa accommodated and maybe kwa sababu ni vitu ambavyo vinahusisha gharama na muda na logistics na planning, in the future maybe vinaweza vikafanywa, lakini the fact kwamba haijafanywa sasa hivi sidhani kama ni uhuni.
Unadhani kuna madhara yoyote ya kuto kufanya hizi testimonial ambazo wachezaji ambao wamekaa kwenye klabu muda wote wanaondoka?
Kwani ni wachezaji wangapi wamewahi kufanyiwa hizo testimonial?
Kwa Tanzania imekuwa changamoto kidogo. Na Young Africans kidogo alifanya kwa Haruna Niyonzima wakati ule anaondoka.
Huyo huyo katikati hapa si waliondoka wengine, Saido Ntibazonkiza alifanyiwa testimonial.
Lakini huwezi kutaja
So sidhani kama ni big deal.
hata kipindi kile Yonda anaondoka pia alikaa muda mrefu sana.
Exactly. Kwa hiyo sidhani kama ni issue kubwa ya kujadili kihivyo.
Wameondoka wachezaji wengi sana kwenye kikosi cha Simba, tumewataja hapa kina Nelson Walker, Victor Akpan. Lakini majina ya wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi, anatajwa mshambuliaji Onana. Unadhani ni kiungo eh?
Ni kiungo. Yeah, Leandre Onana.
Unadhani kwa mtazamo wako eneo ambalo Simba wameanzia kulifanya ukarabati kulikuwa na shida na kweli walikuwa wanahitaji kumleta mtu, na je, kama huyu mtu kweli anakuja ana mchango, anaweza akaipushi Simba tukaiona ikasogea mbele?
Na unajua watu wanahitaji kujua kitu kimoja kuhusu football. Sometimes una mchezaji mzuri ambaye hauna budi kumsajili, inabidi umsajili. Sometimes una mchezaji ambaye unamsajili lakini una mwingine ambaye ukibaki naye maybe is a better option. Simba wanapaswa kuwa makini sana kwa sababu evaluation ya takwimu inaonyesha kwamba hawakufanya vibaya sana kwenye ligi ya nyumbani hapa. Ukiangalia walikuwa na magoli mengi kuliko bingwa, walifungwa magoli machache kuliko bingwa, walifungwa idadi ndogo ya mechi kuliko bingwa. Kilichowavuruga ilikuwa ni kwenye baadhi ya mechi ambazo walitoka draw na waka drop points ambazo zilikuja kuwagharimu kwenye title race. Sasa how do you close that gap? Ni kwa kuevaluate zile mechi ambazo wali drop points ilikuwaje. Simba walipoteza mechi kwa mfano dhidi ya Kagera, kuna mechi walipoteza nadhani dhidi ya Mbeya City kama sikosei, kuna nyingine wakadraw. Hizi ni games ambazo wakati wanazipoteza kikosi kilikuwa kina utulivu, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa unavailable, kulikuwa na baadhi ya scenario za kuwa na wachezaji wapya, kulikuwa na makocha wapya. Mind you, Simba this season imekwenda na makocha watatu. Kwa hiyo kutatua haya yote sidhani kama solution ni kuacha na kusajili peke yake, kwa sababu takwimu zina suggest kwamba labda hakukuwa na kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya. Maintain quality ambayo ipo tayari kikosini kwako, Na jaribu kuaddress yale mengine ambayo yanawezekana kuonekana kuwa ni shida. Mi I don't think kama Simba alikuwa na shida kwenye defense, sidhani kama Simba alikuwa na shida kwenye eneo la ufungaji au utengenezaji nafasi. I felt walikuwa na shida kwenye eneo la kiungo cha ulinzi. I felt walikuwa na shida kwenye eneo la goalkeeping, kwa sababu once Manula alipoumia tuliona kwamba makipa ambao walikuwa wanakuja baada yake kulikuwa na tofauti kubwa kati yake na wao. So maybe the biggest challenge should be kumpata goalkeeper wa level sawa na Manula, ili pale ambapo huna Manula you are not worried kwamba utalindwa na nani. Lakini sidhani kama Simba walikuwa na kitu kikubwa sana ambacho wanakikosa ambacho kiliwafanya wawe mbali na Yanga kwenye ligi. So kwa kuchambua takwimu zilivyokuwa namna hiyo, who knows, maybe wanaweza wakaacha wachezaji wengine ambao hawakupaswa kuachwa, na maybe wanaweza wakajikuta wana disrupt kikosi chao zaidi ya ambavyo kingekuwa kama wangekiacha kilipokuwa.
Umetaja eneo la goalkeeping, eneo ambalo kwa Simba sasa hivi sio siri tena, lina changamoto. Aishi Manula ni injury, Beno ameshaondoka, na baki huyu goalkeeper bwana mdogo ambaye alidaka kwenye mechi hizi za Wydad na yule bwana mdogo Feruzi kutoka kwenye kikosi B. Kwa mtazamo wako, Simba wanapaswa kuingia sokoni kuleta goalkeeper mpya?
Of course wanatakiwa. Kwangu mimi, wakati kwa mfano Yanga walipomwacha Metacha, for me Simba walipaswa wamchukue Metacha kwa sababu is one of the few goalkeepers ambao bado wanabaki kuwa na potential ya kumchallenge mtu kama Manula given more game time. Kwa hivyo eneo la goalkeeping bado litawagharimu kwa sababu we don't know kama Manula kwa muda atakaorudi atarudi katika ubora wake. We know delicacy ya position ya goalkeeping. Kwa hiyo kama Manula atakuwa nje ya uwanja kwa mfano by the time ligi inaanza, ama atashindwa kwenda pre-season na wenzie, that means Simba atakuwa anahitaji competent goalkeeper, kwa sababu hata kama Manula amerudi, who knows kama atakuwa katika ubora wake ule ule.
Tumalize hapo na Simba, anatajwa Luis Miquissone kuindwa saini yake arudi tena Msimbazi. Unadhani ni wakati sahihi wa Luis Miquissone tena kurudi Tanzania? Na je, Simba kwa watampata Luis, wanaweza wakarudi kwenye ubora ambao Luis Miquissone alikuwa nao kabla hajaenda kwenye kikosi cha Al Ahly?
Miquissone ni mchezaji mzuri especially kibongobongo hapa anaweza kuisaidia Simba, lakini I'm not so sure kama Simba wana mpango hata wa kumrejesha. Sijasikia hizo story, so ni ngumu kidogo comment kama wataweza kumpata fine, mchezaji mzuri, lakini sina hakika kama wako kwenye position ambao wanaweza kuafford kumlipa.